Aya, mimi nataka kusema hivi kwamba leo serikali imepata pigo kubwa. Serikali ya Dr. William Samoei Ruto na UDA wamepata pigo kubwa baada ya polisi kusema kwamba kulingana na findings yao, kulingana na uchunguzi yao, kwamba huyu msichana anaitwa Rachel Wandeto ambaye alikuwa na tattoo ya Ruto hakuuawa kwa sababu ya siasa. Leo UDA wamepata pigo kubwa, hata mabloggers wa serikali wamepata pigo kubwa, pigo kubwa, big blow after the police declaring that Rachel Wandeto was not killed because of politics, because of the tattoo. She was not killed because of the tattoo, the Ruto tattoo. Hiyo ni pigo kubwa kwa serikali, kwa sababu walikuwa wanafikiri hii kitu wataitumia. Hata Murkomen alikimbia hospitalini kupiga picha na Rachel Wandeto kisiasa, badala ya kungoja polisi wachunguze wajue ni nini kini ni nini. Murkomen akakimbia kupiga selfie na huyo msichana akiwa pale hospitalini. Sasa aibu kubwa kwa Murkomen, aibu kubwa kabisa, kwa sababu walikuwa wanafikiri wataitumia kisiasa. Imetibuka, it has flopped. It has flopped big time, big time. Imeflop kabisa. Walikuwa wanaitumia kisiasa. Hata mabloga wa serikali walikuwa wamekuwa set kwa mitandao waseme Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ndio amefanya, Rigathi Gachagua ndio amefanya. Wamepata leo pigo kubwa. The police have investigated, na polisi uchunguzi yao imewaonyesha kwamba Rachel Wandeto was killed, was attacked because of crime of passion and money. Ilikuwa kwa sababu ya mapenzi na pesa. Sasa akina Murkomen watatuambia nini? Hata nimesikia leo Ruto akiwa kule Mombasa, Ruto amesema Rachel Wandeto's death will not go unanswered, kwamba kifo ya Rachel Wandeto haitaenda hivyo hivyo. Na sisi nataka kuambia Ruto, hii ya Rachel Wandeto hautaitumia kisiasa, ilikuwa mambo ya mapenzi. Wewe Ruto unatuambia Rachel Wandeto's death will not go unanswered, na kuna vifo mingi, vijana wengi, Vijana wengi Gen Z wameuawa chini ya serikali yako Dr. William Samoei Ruto. Vijana wengi, wengine wamekuwa abducted, wengine wameuawa. Siku gani utatuambia the death of those young people will not go unanswered? Na wewe mwenyewe ulitoa amri ya shoot to kill. Murkomen akasema shoot, shoot in the leg. Ule mwingine anaitwa, ule mbunge mwingine anaitwa Nelson Koech akasema shoot to kill, na vijana wengi wakauawa, wengine wakakuwa abducted, wengine wakapotea. Mbona hizo Dr. William Samoei Ruto, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, mbona hizo hausemi vile umesema ya Rachel Wandeto? Mbona hausemi the death of those young people who were abducted and killed will not go unanswered? We must treat every Kenyan equally. Every life is important. Kila life ni ya muhimu. Kila mtu ni muhimu. Kila binadamu ni muhimu. Bwana Ruto, vile umeongea kuhusu Rachel Wandeto kwamba her death will not go unanswered, pia tunataka uongelee zile za vile vijana ambazo ziko pending mpaka wa leo. There are a lot of deaths that are unresolved up to today. Polisi waliua vijana wengi sana ambazo ziko unresolved up to now. Tunataka zote zikuwe handled. Na tumeona huyu OCS wa Central Police Station Dishon Angoya akiwa sacrificed, persecuted and punished for no offense. Eh? Huyo OCS kwa sababu aliachilia vijana 64, vijana ambao walishikwa kwa streets, na ile makosa ambayo hao vijana walikuwa wanawekewa ni makosa ya obstruction of traffic. Obstruction of traffic. Obstruction of traffic is a very petty offense. Is a very very petty offense. Hata ukienda kotini bond inakuwa 1000 or ikienda sana ni 5000. Obstruction of traffic ndio hao vijana walikuwa wamewekewa. Na OCS akaona because it is a very petty offense, let me release them.
So that they can appear in court. Watoke nyumbani wakienda kotini. And that one is to decongest police cells. Police OCS wanafanyanga hapa hii Kenya mzima, kila OCS anafanya hivyo. Kila OCS Kenya mzima anafanya hivyo. OCS huwa wana release petty offenders to decongest police cells. Wanawa release na wanawapatia date ya kwenda kotini. It happens everywhere. So why should Angoya, Dishon Angoya, be sacrificed and persecuted and punished for doing what all the OCS normally do in Kenya? Mbona yeye adhulumiwe kwa kufanya ile kitu ambao OCS wote wanafanya Kenya hii? Mbona adhulumiwe? Eh? Na huyu OCS ambaye anaitwa Dishon Wangoya sio mjinga. OCS ambaye anaitwa Dishon Wangoya anajua Central Police Station. He knows it very well. Na anajua kwamba Albert Ojwang alienda kuchukuliwa Homa Bay, akakuja akauawa Central Police Station kwa cell. OCS Wangoya anajua hiyo. Anajua hiyo. And OCS Wangoya does not want innocent blood on his hands. He does not want innocent blood on his hands. That is why he released those young people, because alijua kwamba hao makosa yao ni politically related, ni ya kisiasa, na mtu anaweza kuja kuwatoa kwa cell aenda awaue, alafu Dishon Angoya abebe msalaba, kwa sababu Dishon Angoya anajua Central Police Station, he knows it. Kwa hivyo nataka kuambia Bwana Murkomen, Kipchumba Murkomen, CS wa Interior, Honorable Kipchumba Murkomen, please stop persecuting OCS Dishon Wangoya. Leave him alone. Stop persecuting him for no offense he committed. Stop persecuting him. Asanteni na Mungu awabariki.